Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vya juma hili la maombi asubuhi ya leo. Walioko hapa na wale wanaotufuatilia mitandaoni, karibuni sana katika kipindi cha leo ambacho kina somo, kichwa cha somo kinasema mpango mwovu. Karibuni sana, endeleeni kutufuatilia katika mitandao hiyo ya kijamii kwa jina la Facebook ni Mwinjilisti, Facebook ni Godfrey J Machota, Twitter Godfrey James Machota na YouTube ni Mwinjilisti Machota. Karibuni sana, tuendelee kuwa pamoja katika kujifunza masomo haya. Basi na asubuhi ya leo ninawakaribisheni wote walioko hapa, tuendelee tusimame tuimbe ule wimbo namba 145, Ulimwengu Siutaki. Karibuni sana.
Namtaka Bwana Yesu, dunia hunidanganya,
Ye Yesu,
rehema ni ya ajabu, pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima. Ulimwengu si utaki, namtaka Bwana Yesu. Kati ya dhoruba kali, yeye wimbo mtamu. Rehema ni ya ajabu, pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu umetupatia nafasi tena ya kuwa kati ya walio hai wanaoenda katika nchi. Kwa hiyo tunakutukuza na tunalihimidi jina lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatujaze kwa wingi na kutuongoza katika mashauri yote katika siku ya leo. Asubuhi hii tunapoendelea na mifululizo ya mikutano hii ya uamsho, hebu neno lako lipate kuwa na usadikisho katika mioyo yetu na kutusaidia katika kufanya matengenezo. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zake ambazo anaendelea kuzionyesha katika maisha yetu. Kwa kweli ukiangalia hatustahili kabisa kupokea chochote kile ambacho Bwana ametukirimia, kwa sababu sio kana kwamba sisi ni watakatifu sana mpaka tunaona rehema za Bwana, bali ni kwa huruma zake nani? Mungu. Tunaendelea na mifululizo yetu hii ya mpango wa propaganda, udanganyifu wa vyombo vya habari. Lakini kama unavyowasisitiza kila siku, usiache kuombea mikutano hii wala vipindi hivi, kwa sababu mwovu Ibilisi yuko active kuhakikisha ujumbe huu haufikii wengi. Niwape tu taarifa ya kwamba somo letu la jana jioni YouTube tayari wameshalipiga marufuku. Kwa huwezi ukaliona kama hauna linki. Tumeliupload kwa njia nyingine tena asubuhi ya leo. Kwa tunataka tuone mpaka mchana mchana hapo watakuwa wamelifungia au la. Ikiwa watalifungia, tutaliupload sehemu nyingine na kuwaelekeza jinsi ya kuliona. Kwa Ibilisi hapendi mambo haya yaweke wazi, sababu vyombo hivi alipovigundua alivigundua ili vieneze habari zake. Sasa hivi vyombo hivi anaona vinatumika kueleza mbinu zake za uovu, na hivyo anazuia basi jumbe za namna hiyo zisipatikanike katika vyombo vyake. Kwa hiyo tuombe Mungu wakati huu wa mwisho tunapofunga historia ya ulimwengu, basi tufanye kazi ya Bwana kwa kadiri Bwana anavyotuongoza. Lakini hii pia ni wake up call. Ellen White anatuambia Wakati wa mwisho kila njia ya uinjilisti itafungwa, njia itakayobakia ni ya kugawa vitabu tu. Wangapi anajua hiyo nukuu? Kwa hiyo tunaona tayari njia za uinjilisti zikiwa zinafungwa taratibu mitandaoni humu. Nafikiri kuna somo liko ni la kesho, nafikiri ni la kesho ya nitawaonyesha kwamba tayari katika mitandao wameshaanza kuweka algorithm ama mbinu za kuanza kudhibiti maudhui yoyote ambayo wanayaona hayaendani na mpango mpya wa ulimwengu. Na mfano tayari sasa hivi tunao somo letu la jana tayari wameshalipiga marufuku. Na huku nje tayari nchi nyingi haziruhusu mikutano ya hadhara. Ukitaka mahubiri mkakodi ukumbi mkahubiriane huko. Sasa njia zote hizi zitafungwa, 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 na tutabaki na njia moja tu ya kueneza vitabu na kwa mbali sana ushuhuda wa mtu kwa mtu, yaani ule ushuhuda wa kwenda kushuhudia majirani, kwa sababu huo nao baadhi ya nchi umeshaanza kupigwa marufuku. Kwa hiyo tunaishi wakati wa mwisho, wakati ambapo tunatakiwa tutumie nguvu na uwezo wetu wote ambao Bwana ametubariki kuhakikisha tunaimaliza kazi ya nani? Ya Bwana duniani. Kwa hiyo tunapoona haya sisi hatushangazwi. Tunapoona haya in fact tunaona kwamba ni unabii unatimia na Yesu anakaribia kurudi. Asubuhi ya leo tuna somo lingine, na nadhani kwa nature ya somo hili wanaweza pia wakalifungia. Mpango mwovu, mpango mwovu. Katika somo la leo nitakuonyesha hawa waandaaji wa filamu wenyewe wanakiri wanamtumikia nani, na nitakuonyesha ya kwamba kila filamu ambayo inafanya vizuri duniani, kila msanii ambaye ni maarufu duniani, ili aigize kushika msisimko wako, lazima aruhusu roho za mashetani zimuingie, yani anakuwa possessed, ndipo anapoweza kwenda kuigiza na ule uhusika ukakushika, ukajiassociate nayo, ukamkubali kwa namna ya kipekee. Sasa na mambo haya hawayafanyi kwa siri, yanafanyika wazi wazi, lakini watu hawaoni, kwa sababu Yesu alisema wana macho lakini wana masikio lakini hawasikii. Ibilisi sasa hivi amefikia hatua anafanya mambo wazi wazi. Sasa hii video nimewekea subtitle, soma hayo maneno ya Kiswahili wakati naendelea, kama lugha ya Kiingereza inaweza kuwa changamoto.
Parents were right, your teachers were right, even that creepy scoutmaster with the tight brown shorts was right. TV is slowly rotting your brain and turning it into a slimy, gooey, mushy blob of pudding, and there's nothing you can do about it. See? I just told you what was happening, and you're still watching TV. Amazing.
We know you find TV irresistible. And Hulu. Yeah. This is your brain on TV. This is your brain on Hulu. So close. And this is your brain on Hulu Plus.
I only act out because I want your love. Dynamite!
Mushy mush. And the best part is there's nothing you can do to stop it. I mean, what are you going to do? Turn off your TV and your computer? Once your brains are reduced to a cottage cheese-like mush, we'll scoop them out with a melon baller and gobble them right on up. Oops. I think I'm drooling a little. Because we're aliens. And that's how we roll. Hulu, an evil plot to destroy the world. Enjoy.
Sasa tangazo hili ni tangazo la kupromoti streaming service ya Hulu. Kwa Tanzania hapa streaming service bado hazijawa popular sana. Nitumie neno ambalo mnalielewa, kingamuzi cha Hulu. Sasa hawa Hulu, tangazo hili lilivyotengenezwa, limetengenezwa kana kwamba mapepo yanakuambia madhara ya TV, kwamba yanakuambia wazazi wako walikuwa sahihi, walimu wako walikuwa sahihi, hata yule scout master wako alikuwa sahihi, kwamba TV inaharibu ubongo wako na kuufanya usifae. Halafu anasema unaona, nimekuambia madhara ya TV lakini bado unaangalia. Ni jambo la kushangaza. Alafu tangazo la pili, anakuja mwingine ambaye naye ni kama jini linaongea, anasema tunajua ya kwamba Huwezi kujizuia kutazama TV tena, hasa Hulu, yani hii kingamuzi chao ama vipindi vyao, hasa Hulu. Sema Sasa anakuonyesha kwamba hii ndi TV, huu ni ubongo wako katika TV kawaida, onyesha ubongo, mfano wa ubongo kama ukiwa kwenye oven. Lakini anakuambia huu ni ubongo wako ukiwa Hulu, ama ubongo ukiwa umewekwa unakaangwa. Lakini huu ni ubongo wako kwenye Hulu Plus. Yani ukiwa unaangalia Hulu Plus basi ndo tunauvuruga kabisa ubongo wako. Anaonyesha mfano wa ubongo ukiwa unakuwa blended katika blender. Halafu mwingine watatu anakuja anasema, na jambo zuri zaidi, huwezi kuacha. Anakukejeli, anasema utafanya nini sasa? Utazima TV yako ama utazima kompyuta yako? Alafu anakucheka. Alafu baadaye anaondoka anasema, tukishaharibu ubongo wako na kuufanya kuwa haufai kabisa, kuugeuza kuwa kama jibini, anakuambia tutakuwa tumekushusha katika kiwango cha chini kabisa. Halafu anamalizia anasema, kwa sababu sisi ni aliens, ni wageni katika sayari hii, na Hulu ni mpango, na hivi ndivyo tunavyotawala. Alafu mwisho wana tagline, Hulu an evil plot to destroy the world. Hulu mpango mwovu wa kuangamiza dunia. Ni tangazo hilo wazi wazi linaplayiwa, alafu limewekwa kama comedy fulani. Kwa hiyo watu wakiliangalia wanacheka wanajua ni vichekesho, lakini ni ibilisi kupitia mashetani wake wanawaambia moja kwa moja mpango walio nao, na hauwezi kujizuia kupambana nao. Lakini nataka nikuambie habari njema. Wakati ibilisi anadhani huwezi kujizuia kukaa mbele ya vipindi hivi viovu, Kristo anasema unayaweza yote katika Kristo akutie nguvu. Haleluya. Kwa hiyo unaona wanasema wazi wazi, wanasema wazi wazi. Hata katika show zao wanapopeana tuzo mbalimbali, hawa wasanii wanapopeana tuzo mbalimbali, sikiliza wanazungumza kwamba wapo katika ufalme gani.
Ladies and gentlemen, our next two presenters have done for fake news what the Fox News Channel has done for fake news. Please welcome Stephen Colbert and Jon Stewart.
Sasa wanaingia hawa watu wawili ambao wanatakiwa wasome jina la mtu ambaye atapokea tuzo.
You like to salute?
Sasa sikiliza mazungumzo yao.
You to salute? Thank you. Thank you.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Thank you very much. It's a pleasure to be here tonight.
Good evening, godless sodomites.
What are you doing?
I'm bringing the truth, Jon. We're in Hollywood, the belly of the beast.
You can't just read the prompter?
I'm reading the prompter in here. You can read that pablum.
Award show banter is not pablum. Reality television celebrates the human condition by illuminating what's extraordinary in the ordinary person.
It warps the minds of our children and weakens the resolve of our allies.
The results are often dramatic and always unexpected. We're here to honor achievement in that category.
By giving you a golden idol to worship. Kneel before your God, Babylon!
Kwa hiyo unaona hawa watangazaji wawili wakiwa wamepanda hapo katika stage, wanafika, wanapofika tu, mmoja anasalimia kawaida, habari za jioni, mwingine anakuja kuwasalimia, anaambia habari zenu watu wa Sodoma msio na Mungu.
Really, this is
Halafu mwenzake anambia unafanya nini? Huwezi kusoma hapo kiambaza ukafuata script. Anasema ninasoma moyoni, ninaleta ukweli kwa sababu tuko Hollywood katika makao makuu ya mnyama. Halafu mwenzake wanajadiliana kidogo, halafu mwenzake anazungumza, anasema reality television, kwamba hivi vipindi vya TV hivi wanasherehekea conditioning of the human mind, yani wanasherehekea jinsi ambavyo wana program akili za watu. Na anasema wana mwenzake anaitikia anasema Wana warp akili za watoto na kuharibu, yani wanaposema warp, tunaharibu akili za watoto na kuharibu mipango ya our allies, yani wenza wetu. Alafu baadaye anawaambia tuko hapa kusherehekea kategori hiyo ama tuzo hiyo kwa kuwaletea sanamu ya dhahabu kuabudu. Pigeni magoti mbele ya Mungu wenu Babeli. Na unaona kamera sasa inaanza kuchukua kutoka kwenye lile sanamu likionyesha hilo sanamu kuelekea kwa wale wananchi. Na unaona tuzo zote hizo wanazopeana ni visanamu vya dhahabu. Hii ina bring picha ya Daniel sura ya 3 ambapo unaona Nebukadneza anatengeneza sanamu ya nini? Ya dhahabu tupu. Na katika tuzo zao zote ukiangalia vile vituzo ni uwakilishi wa miungu wa kipagani iliyokuwa inaabudiwa katika ulimwengu wa kale. Sasa unaweza kusema labda hiyo bahati mbaya. Msikilize presenter mwingine mwaka mwingine akiwa ana present tuzo zingine.
Good evening, ladies and gentlemen. I'm here tonight, as all of us are, to pay tribute to an American icon, an actor, a filmmaker, and truly one of my personal heroes, Mr. Clint Eastwood.
Anasema yuko hapo akishukuru kila mmoja, akirudisha heshima kwa huyo mzee.
I'm also here because the AFI is paying me $20 million and $3, making me the highest paid megalomaniacal boy king in all of Babylon.
Kwa anasema pia kwa sababu ninalipwa, anaelezea hizo kiwango cha pesa anacholipwa. Anasema na inanifanya niwe kijana tajiri katika ufalme wote wa Babylon. Kwa hiyo hiyo movie industry, huo utawala wa habari ya wanaozalisha movie wanaita utawala wa Babeli. Msanii mwingine ambaye naye alitoa matamshi ya kushtusha alikuwa ni msanii wa vichekesho anaitwa Kathy Griffin mwaka 2016 akipokea tuzo. Sikiliza alichokuwa anasema.
A lot of people come up here and they thank Jesus for this award. I want you to know that no one had less to do with this award than Jesus. He didn't help me a bit. If it was up to him, Cesar Millan would be up here with that damn dog. So all I can say is, suck it, Jesus. This award is my God now.
Unamsikia huyo mchekeshaji anasema watu wengi wakija hapa wanamshukuru Yesu kwamba amewasaidia wamepata hii award. Anasema nataka niwaambie ukweli, Yesu hajihusishi kwa namna yoyote ile na hizi award. Anasema ikiwa Yesu, anasema Yesu hajanisaidia kwa lolote lile. Na ikiwa angekuwa anajihusisha na hili, tayari Kaisari angekuja hapa na mbwa wake mkali. Na anasema Yesu potelea mbali, hii tuzo sasa ndiye Mungu wangu. Kwa hiyo unaona hawa watu Mungu wao ni nani? Hawana biashara yoyote na Mungu wa mbinguni. Na hawa watu ndio tunaowaamini kutuburudisha katika television. Katika ukumbi ambapo huwa wanapeana tuzo hii unaitwa Kodak Theater kule Marekani. Katika lango la kuingilia wametengeneza mfano wa lango lililokuwepo Babeli, linaitwa Easter Gate. Na hapa mbele wanapaita Babylon Court, kwamba sasa unaingia katika ukumbi wa Babeli. Na kama ambavyo ilikuwa unapoingia katika Babeli ya zamani unapitia katika lango la Ishtar, nao wametengeneza lango kubwa hili na wanaliita Easter Gate. Na unaona juu kabisa hapa nimekuzumia, utaona kuna sanamu viwakilishi vya miungu wa Babeli, Marduk na mwenzie. Kwa hiyo wanakutangazia wazi kwamba wao wanaendeleza ufalme wa Ibilisi, ufalme wa Shetani. Wathesalonike wa kwanza 5:22-23 inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu na wa amani mwenyewe awatakase kabisa nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Tujitenge na ubaya wa kila, hakuna ubaya mwepesi wala ubaya ubaya. Jitengeni na ubaya wa kila namna, usiruhusu uovu ukae mbele yako. Na tunaambiwa na watafiti kwamba wamegundua watu wa kule Hollywood, wazalishaji, waandishi, watengenezaji filamu, hakuna hata mmoja anayejihusisha na mambo yote ya kidini, yani hasa hasa Ukristo. Na neno hili entertainment, hili neno entertainment ambayo sasa hivi tunalitumia sana kama kuwakilisha maburudisho, Nimegundua limetengenezwa na maneno matatu. Inter maana yake ingia, yani wanakuingiza inter. Alafu neno la pili ni tain, neno hili limetokana na Kilatini, maana yake kuhold, kukushikilia, kukukamata, kukupagaa, kukuchukua ama kukudhibiti. Alafu neno ment maana yake kukushikilia, kuendelea kukaa katika hali hiyo. Kwa hiyo neno entertainment maana yake wanakuingiza, wanakupagaa ama wanakucontrol na unabaki kushikiliwa katika hali hiyo. Ndio maana wengi wanaoingia, wanaokuwa na uraibu wa labda muziki wa duniani ni ngumu sana kuuacha. Mfano mimi wakati kabla sijawa msabato nilikuwa na uraibu sana na nyimbo hizi za Bongo Flava na muziki hii hip hop. Nilikuwa nina hata vision ya kuwa na studio yangu ya kurekodi miziki hii ya duniani, na nilikuwa nimeanza kurap. Ninaenda kwenye mashindano ya rap kufanya freestyle, na nilikuwa mmoja kati ya magwiji wa freestyle katika jamii ambayo ilikuwa inanizunguka. Nilivyobatizwa haikuwa rahisi kuachana na ulimwengu huo, kwa sababu uraibu wa burudani, muziki, unatamani kila muziki mpya unaokuja unatamani ujihusishe nao. Kwa hiyo lengo lao ni kukamata, lakini kwa neema ya Yesu niliweza kushinda. Ndio maana nina ujasiri wa kuwatia moyo watu wanaweza kushinda na kusimama upande wa Bwana. Niliwaambia hili kwamba Hollywood wanajihusisha na uchawi. Sasa leo nitakuonyesha dhahiri kwamba huo uchawi mwepesi wanaojishughulisha nao. Encyclopedia inasema uchawi mkubwa na mdogo unaojulikana kama uchawi wa juu na wa chini, au kwa pamoja uchawi wa kishetani. Ndani ya Shetani wa Leven hutaja aina za imani na neno uchawi mkubwa unaotumika katika mazoezi ya ibada, ikimaanisha kama karitis ya kisaikolojia ili kuingiza hisia za mtu kwa madhumuni maalum. Na uchawi mdogo ambao unafanyika sana Hollywood inatumika kwa mazoea ya kudanganya na kutumia saikolojia. Hii kitu ndio niliwaambia Ellen White alisema mesmerism, kwamba shetani siku za mwisho atafanya kazi kwa kutumia mesmerism ama hypnosis na uzuri, ujanja au hila ili kumgeuza mtu kwa hali na kwa mapenzi ya mtu mwingine. Kwa hiyo wanahakikisha watu wanaowatumia katika movie zao kama wanawake ni wazuri mno ili wakuvutie, au wanaume ni wanavutia ili wakuvutie kujihusisha nao. Lakini pia wanatumia uchawi huu mwepesi wa kisaikolojia, mesmerism kama anavyoita Ellen White, ama hypnosis, kukuloga. Na wanatumia saikolojia kuzima ubongo wako wa mbele na kuanza mambo yao ya kukuloga. Huyu Aleister Crowley, mmoja kati ya wachawi wa kisasa, wachawi wote wa kizazi kipya wanasoma habari za huyu jamaa, huyu Aleister Crowley. Katika kitabu chake kinachoelezea namna ya uchawi katika theory na practice, anaelezea moja kati ya njia za kuingiza roho hizi za kishetani ni njia ambayo wanatumia wasanii katika namna wanavyoigiza. Nitakuonyesha vizuri. Sasa nitaanza kuonyesha wasanii wa zamani, alafu nitakuonyesha wasanii wa kisasa. Wasanii, nitaanza msanii huyu aliyeitwa Rudolph Valentino. Nimechagua wachache kwa sababu ya muda wangu. Tunaambiwa ya kwamba kila usiku mke wake huyu Valentino alikuwa akifanya mkutano, akiita msaada kutoka ulimwengu wa roho katika shughuli yake ya ubunifu. Kisha penseli na karatasi mkononi mwake angeingia kwenye maono na kuanza kuandika. Baada ya kumwagika kwake, wangechapa hizo habari na kupeleka mahali pa kuigiza siku iliyofuata na kupewa mwongozaji. Kwa huyu jamaa mke wake yeye ndio alikuwa mchawi. Kwa hiyo ikifika usiku anaomba msaada kutoka kwa mapepo. Mapepo yanampagaa, kisha mpagaa anaanza phenomena ambayo katika ulimwengu wa watu wanao practice uchawi inaitwa automatic writing. Yaani anashika peni, karatasi mbele yake, alafu anaandika. Yaani hapo hapo wakati anaandika haelewi anaandika nini, ila mpaka mapepo haya yatakapomwachia ndio anagundua kile alichoandika. Kwa hiyo anapokea ujumbe moja kwa moja kutoka ulimwengu wa mashetani, alafu kesho anapelekea madirector, watu wanaigiza hicho kilichotoka kwenye ulimwengu wa mashetani. Kwa kama vile Mungu anavyotumia neno lake kusema na watu, Ibilisi naye anaandika Biblia yake mpya kwa kupitia hawa watu na anawalisha walimwengu. Msanii mwingine anaitwa Mae West.
Huyu hapa akiwa na psychic wake, mchawi wake. Anasema Mae West alipokea uvuvio kutoka kwa namna za kichawi na mapepo. Mchawi wake anaeleza kwamba angeweza kuzunguka chumbani akisema, vikosi vikosi, njoni kwangu mnisaidie kuandika maudhui. Angeanza kusikia sauti na picha na namna uelekeo wa filamu tamthilia ikifunuliwa kwake. Angelala kitandani katika hali ya utulivu, akiingia katika trance. Kwa hiyo akishaomba msaada wa mapepo, wanaanza kumuonyesha movie yote itakavyokuwa, tamthilia yote itakavyokuwa, alafu akitoka hapo anaenda kuigiza vile vile alivyoonyeshwa. Kwa hiyo watu wanapoangalia show zake wanakuwa wanalishwa ujumbe direct kutoka ulimwengu upi? Wa mashetani. Mwingine Lucy Berry anasema ilikuwa ni roho ya mwigizaji Carlo Lombard aliyomuongoza Lucy Berry katika kuchukua nafasi ya kukubali ofa ya kuwa nyota katika filamu ya I Love Lucy. Mchekeshaji huyo mwenye furaha ambaye alikuwa amefariki katika ajali ya ndege mwaka 1942 alimtokea Lucy mwaka 1951 kwa sababu Lucy Berry alikubali ile roho na kuchukua nafasi, alifanya historia ya television. Kwa wakati wa miaka hii ya 90, ilikuwa msanii anayeigiza movie kuja kuigiza hizi television show ilikuwa ni kama kushushwa hadhi hivi. Lakini huyu anasema alikubali kwa sababu roho ya msanii mwingine ilimtokea, msanii ambaye amekufa, na kumwambia akubali hiyo. Je, wafu wanaweza kurudi kuongea nasi? Hapana, ni roho za mashetani. Kwa hiyo roho za mashetani ndio zilimuongoza, na tunaambiwa kwa kufanya hivyo alimake history. Alifanya historia katika television. Je, wasanii wa sasa, hao ni wa zamani, je, wanajihusisha na mambo hayo? Picha hii unaoiona, huyu jamaa anaitwa Alan Moore. Alan Moore ndiye anayefahamika kama muhasisi wa wahusika hawa wengi ambao leo hii ndio wanatengeneza maudhui asilimia kubwa kwenye television. Utaona Alan Moore ndiye muhasisi wa kina Superman, Batman, Joker, wahusika hawa kwenye Watchmen, kina Green Lantern na wahusika wengine wengi ambao ni maarufu leo hii katika ulimwengu wa television. Sasa huyu Alan Moore yeye mwenyewe, nina video hii lakini sitaiplay kwa sababu ya muda wangu, tulikuwa saa 1 tumalize. Katika video hii anaeleza ya kwamba yeye anamwabudu Mungu anayeitwa Glycon, Mungu ambaye ni Mungu nyoka. Kwa hiyo na pia anasema ana matatizo sana na Ukristo kwa sababu anaamini Ukristo ni tatizo. Sasa mtunzi wa stori hizi anasema yeye hana habari ya kufanya na Mungu, anaabudu Mungu nyoka. Je, unafikiri katika movie ambazo ameziandika hizi ambazo unaziona kina Superman, kina Batman, kina hawa wasanii maarufu, unafikiri zinakuwa zinabeba ujumbe wa Mungu yupi? Mungu shetani, Mungu nyoka. Na anaeleza hapa kwamba aliamua alipofika miaka 40 aliamua awe nani? Mchawi, magician. I decided I was going to become a magician. Na siku hiyo aliyoamua kufanya hivyo, alianza kufanya hizo practice za jinsi ya kuingia katika uchawi. Na anasema siku hiyo alipigwa na radi isiyo ya kawaida ambayo kwa miezi kadhaa alikuwa kana kwamba hajielewi. Lakini anasema uzoefu huo mpya aliuingiza katika maisha yake yote ya kiubunifu. Na baadaye anasema mwaka 1994 roho moja wapo ilimtembelea, hizi roho za kishetani, na kujitambulisha kama mmoja wa wakuu 9 wa dunia hii. Kwa hiyo huyu mtunzi wa hizi filamu nyingi zinazoushika ulimwengu huu wa sasa hivi anasema anaongozwa na mapepo katika kazi yake, na anajitambulisha yeye mwenyewe kama mchawi, na ndio wanaotengeneza maudhui ya kisasa. Msanii mwingine anayejulikana sana ni huyu hapa Hugh Jackman, ambaye ni maarufu katika movie za comics zinazoitwa X-Men, na movie za namna hiyo zinaonyeshwa sana na kampuni inaitwa Marvel Television. Katika interview hii anaeleza, kwa sababu ya muda wetu nasikitika sitaiplay, naona muda unakwenda sana. Anahojiwa BBC, anaambia wewe ndugu Hugh Jackman, wewe ni mwandishi wa habari, Sasa ilikuwaje ukaingia katika uigizaji? Anasema siku moja nilikuwa gym nikifanya mazoezi na kulikuwa na dada mmoja hivi pembeni yangu naye akifanya mazoezi. Basi nikawa kama ninavutiwa naye. Yule dada aliponiona akashangaa, akaniambia unajua nini? Mimi ni mchawi mweupe. Yaani mimi ni white magician, kwa sababu wachawi hawa watu wajihusisha na uchawi wanaamini uchawi mweupe ni mwema na dark magic, uchawi mweusi ndio mbaya. Kwa mimi ni mchawi mweupe na nimeona kitu kwako kwamba utakuwa msanii mkubwa maishani. Ambia lakini mimi ni mwandishi wa habari. Ambia achana mambo ya uandishi wa habari, ninaona ya kwamba utakuwa msanii mkubwa. Ninakupatia namba za huyu promoter, wasiliana naye, atakusaidia kuingia katika mambo ya usanii. Kwa akawasiliana naye, kesho yake akaitwa, akafanyiwa ma interview, akafaulu ile interview na akapewa filamu kuigiza filamu ambayo ikamfanya aonekane star katika filamu zingine zilizofuata katika maisha yake. Kwa hiyo unaona shetani ana handpick watu wake. Kama vile Mungu anapochagua watu wa kufanya kazi yake, na shetani naye vivyo hivyo anachagua watu watakaofanya kazi yake. Na hawa ndio waburudishaji wa dunia ya leo.
It's interesting, your
Oprah Winfrey ndiye mwanamke wa kwanza duniani kuwa bilionea. Sasa hivi nadhani wako wanawake wawili tu duniani ambao ni mabilionea, Oprah na msanii mwingine anaitwa Rihanna. Sina taarifa kama kuna mwingine watatu. Sasa huyo Oprah anazungumza kwamba anachukuliaje kuigiza. Anasema hivi ndivyo ninavyoona kuigiza. Ninatumia mwili wangu kama mbebaji wa roho, yani mizimu, wa wale waliokuja kabla yangu, na tena ninajaribu kujiondoa mwenyewe na kuruhusu roho ikae ndani. Kwa anasema anapoigiza anajiempty yeye mwenyewe, anaruhusu roho za mizimu kuingia, alafu ndizo zinazoanza kuigiza. Kwa hiyo wewe unapoburudishwa na movie hizo wanazoziongoza, maana yake unaburudishwa na kina nani? Mashetani. Na huyu Oprah huwa anaita hata wachawi hawa wanao channel mizimu katika channel yake. Sikuona kwamba inafaa kuweka video hii, kwa hiyo hatutaiweka, ila unaweza ukaiangalia. Ni pepo linaitwa live kwenye television na linaongea mambo ya ajabu kabisa, lina twist habari ya Mungu na namna Mungu anavyotakiwa kuheshimiwa na kuonekana. Wanapindua mambo kwa namna ya kushangaza sana. Peter Sellers, mwigizaji mwingine, anasema ni kama kuwa mtu wa kuwasiliana na kujiweka wazi kwa mizimu na mapepo na kusema nataka muhusika kukaa ndani ya mwili wangu na nataka muhusika anisimamie ili niweze kutoa kile kinachotarajia kutoa. Kwa hiyo ni phenomena, sio ngeni. Kila msanii anafanya hivyo. Mchekeshaji huyu Robin Williams anasema, lakini pia kuna kitu hicho kinaitwa kujazwa na mapepo. Katika siku za zamani ungechomwa moto kwa ajili yake, lakini kuna kitu cha kuwezesha kuhusu hilo na Dr. Jerry na Mheshimiwa Haide, ambapo kwa kweli unaweza kuwa na nguvu hii nyingine. Kwa anasema zamani ukionekana unajihusisha na mambo ya uchawi ungeweza kuchomwa moto, lakini sasa hivi ni kitu ambacho kinakubalika na inakuwezesha kupata nguvu za ziada. Mchekeshaji huyu wale stand up comedy Denzel Washington, msanii mwingine maarufu sana, wanaotazama movie za Hollywood ama movie nyingi watakuwa wanamfahamu huyu Denzel Washington. Aliulizwa kwenye mahojiano kwamba inawezekaneje, alikuwa ameigiza movie ya historia ya Malcolm X. Inawezekaneje unaonekana umevaa uhusika kwa namna ya kipekee? Anasema kimsingi kile ninachokifanya ni kupiga magoti na kufanya mawasiliano na mizimu, na ninatoka hapo nikiwa mwenye udhibiti, kujiamini. Nisingeweza kuigiza hivyo wala nisingeweza kuchukua maamuzi ya kuchukua sehemu hiyo. Kwa hiyo kwanza kuchukua maamuzi tu ya kuigiza, anatuambia anaongozwa na roho za mizimu. Na kuigiza kwenyewe anaongozwa kwa roho za mizimu. Kwa hiyo anasema alipokuwa anaigiza maisha ya Malcolm X ambaye amekufa, anapiga magoti, anaomba mizimu ya Malcolm X impande katika mwili wake ili aigize kama Malcolm. Na akasema pia aliwahi kumshauri Will Smith. Wangapi wanafahamu Will Smith? Ni msanii anafahamika. Yeye Will Smith anasema naye nilimshauri alipokuwa anaigiza movie yake ya Muhammad Ali, nilimshauri hivyo hivyo kwamba ita mizimu ya Muhammad Ali ikusaidie kuigiza.
Kwa hiyo watu hao wanafanya mawasiliano na mapepo. Leonardo DiCaprio, mmoja wa wasanii wengine maarufu duniani, anaigiza movie kama Blood Diamond na movie zingine maarufu. Sikiliza madirector wanachosema habari yake. Wanasema Leo ni kama chombo ambacho anaufungua mwili wake ama akili yake kupokea jumbe kutoka kwa maisha ya watu wengine. Na anapozungumzia maisha ya watu wengine anamaanisha waliokufa, kwa sababu medium ni watu wanaotumia miili yao kuwasiliana na wafu. Director mwingine naye anasema katika walipokuwa wanaigiza movie ya Romeo and Juliet, ni movie ya kimapenzi ambayo karibu dunia nzima wanaifahamu. Anasema alipokuwa anaigiza na Leo, anasema ukiwa na Leo unaweza ukaona watu 30 wakitoka ndani yake kwa siku. Maana yake anakuwa possessed na mapepo mengi isivyo kawaida. Msanii mwingine anaitwa Keanu Reeves, ameigiza movie nyingi, movie kama Matrix, movie kama John Wick, na baadhi ya movie za watoto kama Toy Story 4, na movie zingine ya nafikiri SpongeBob. Ya SpongeBob pia ameigiza, kuna movie ya SpongeBob. Sasa sikiliza madirector wanachosema, wanasema Keanu ni mtu asiyeeleweka akiwa na majini mengi ndani yake, na huwa ninajaribu kujaribu kutumia hayo majini yaliyo ndani yake. I was trying to tap and utilize that, kwamba kutumia huu uwezo wake wa kuwa na majini. Kwa hiyo sio tu wasanii, hata madirector wanapenda kufanya kazi na watu ambao wanaweza kujiunganisha na ulimwengu wa nini? Wa mizimu. Kwa sababu wanaona ya kwamba mtu anayefanya kazi kujiunganisha na ulimwengu wa mizimu, basi mtu huyo atafanya kazi kwa kiwango cha juu, na hawa wote ni mastaa, wanapokea tuzo baada ya maigizo yao hayo ambayo wanakuwa wameunganishwa na umizimu. Msanii mwingine anaitwa Johnny Depp, anafahamika sana Johnny Depp. Ameigiza movie kama Pirates of Caribbean na movie nyingi za watoto hasa zinazobeba story za zile fairy tale za Uingereza. Ameigiza Johnny Depp. Akiulizwa anajibu, anasema hivi, najua nina mapepo, wakati mwingine mimi ni watu tofauti. Wangapi? Tumeona kule Leonardo DiCaprio naye director anasema unaweza ukaona watu zaidi ya 30 wakitoka ndani yake kwa siku. Kwa maana watu hawa wanapagawa na mapepo wengi sana. Yaani sio tu pepo moja, mapepo wengi sana ili wafanikishe maigizo yao. Msanii mwingine ambaye naye amewahi kupokea tuzo ya Oscar anaitwa Heath Ledger. Huyu ni muigizaji ambaye aliigiza nafasi ya Joker katika movie ya Batman The Dark Knight. Wengi wanaofuatilia movie hasa vijana watakuwa wanamfahamu The Joker. Wangapi wanafahamu The Joker? Hamna eh? Basi mbarikiwe na Bwana. Haya, huyu Joker tunaambiwa na gazeti la Los Angeles, anasema his creepy performance seems to have summoned up demons no one could have imagined accessible to him. Kwamba uigizaji huu, unajua baada ya uigizaji huu alipokea tuzo. Anasema uigizaji huu wa ajabu wa inaonekana alialika mashetani ambayo hakuna aliyeweza kufikiria yangeweza kuja kwake. Na kabla hajaigiza nafasi hii, walioigiza nafasi hii kabla yake walimuonya kwamba tunajua unaenda kuigiza nafasi hii ya Joker, ili uweze kufanya performance hii ni lazima ujiunganishe na ulimwengu wa majini, lakini tafadhali tafuta jini lolote, sio majini aina hii, kwa sababu hautabaki salama. Na kweli alialika hayo majini yakamsaidia akaigiza, akapata tuzo, lakini hakubaki salama. Maisha yake yaliharibika na baadaye akafa kwa kujinyonga. Shetani hana mpango mwema na mtu, atakutumia kufanya kazi yake, baadaye anafanya nini? Anakuua, anakuua. Mwisho wa wasanii hawa ni mbaya. Wengi wako depressed, wanahangaika kila siku kwa wanasaikolojia ili kuweza kukaa sawa. Shetani hana mpango mwema hata na watumishi wake mwenyewe. Msanii mwingine Jim Carrey naye anaeleza, hii ni video, tumebakisha dakika 9, kwa hiyo nasikitika sita iplay. Anaeleza akiwa Akiwa anaigiza movie zake anaingiliwa na haya mapepo na anadai ya kwamba mara nyingi kila anachokifanya sio hakitokani na machaguzi yake, bali kinatokana na machaguzi ya hizi roho zilizomuingia. Na akiwa anaigiza movie moja ya watoto inaitwa Grinch Stole Christmas, anasema wakati akiwa anaigiza movie hiyo alisikia kabisa roho hizi ama mapepo haya kama yakigusa bega lake, na akasikia sauti inamwambia, Jim, kaa pembeni niigize movie yangu. Anakwambia nimesikia kabisa jini likinishika hapa. Na anakwambia unapoingia katika ulimwengu huu unadhani unajua vyote, lakini ukiingia humu ndani ndio unajua hujui chochote na lolote linaweza likakutokea. Kwa hiyo wasanii hawa wanakiri waziwazi kwamba wanajihusisha na ulimwengu wa kimizimu. Waigizaji wengi ambao hawataji majina yao bila shaka wanajihusisha sana katika umizimu. Biblia inasema katika Mambo ya Walawi 19:31, msiwaendee wauguzi wa mizimu. Ninasoma Biblia habari njema kwa watoto ama Kiswahili cha kisasa. Wala wachawi, ili kuomba wawaagulie, na hivyo mkajitia unajisi. Mimi ndiye Mwenyezi Mungu wenu. Katika Isaya 8:19 anasema, baadhi waliambeni, nendeni mkataka sauti kwa mizimu na mizuka iliyao kama ndege. Kwa nini ni kawaida ya watu kutaka shauri kwa miungu yao na kutaka shauri kwa wafu kwa ajili ya walio hai? Kumbukumbu la Torati 18:10-12, pasiwe na mtu yeyote miongoni mwenu atakayemtambikia mtoto wake wa kiume au wa kike kwa moto, wala mtu apigaye ramli, wala muamuzi, wala mpiga bao, wala mchawi, wala mlozi, wala mwenye kutaka kauli kwa mizimu au pepo au kutoka kwa nani? Kwa wafu. Wasanii hawa wote wanaenenda kinyume na kila fungu hilo. Wanataka mashauri kwa wafu, kwa mapepo, kwa wachawi, ili wapewe uwezo na nguvu za kuigiza kwa namna ambao wataongoa ama watashika hisia zako. Niliwaambia jana katika Ufunuo 18, Biblia inasema uchawi siku za mwisho utatumika kuloga watu, na nimeonyesha namna unavyotumika. Mwanzilishi wa kanisa la mashetani kule Marekani anasema television ni moja kati ya njia ya kuingiza dini mpya ya kishetani. Na anasema TV set, yani ile TV yako, au satanic family altar, kwamba madhabahu ya kishetani ya kifamilia. Anasema has grown more elaborate since early 19th, from the tiny fuzzy screen to huge entertainment center covering the entire world with several screen on monitor. Kwa hiyo hao watu wanaomwabudu shetani wanasema TV yako inaweza kutumika kuwa madhabahu ya nini? Ya kishetani. Na wengi TV zetu nyumbani kwetu zimekuwa madhabahu ya kishetani. Vipindi tunavyopenda kutazama, katuni tunazowekea watoto wetu zimejaa maudhui ya kichawi. Movie tunazotazama zimejaa maudhui ya kichawi. Hata zikionekana za kimapenzi za nini, waigizaji wake wanakuwa wamepagawa na mapepo. Ni uchawi unaoendelea. Movie kama za Harry Potter na movie zingine za kichawi ndio zinatawala vipindi vya television vyetu na kugeuza TV zetu kuwa madhabahu za nani? Za shetani. Badala ya TV kuwa sehemu ambapo mtajifunza habari ya neno la Mungu, mtaangalia vipindi vya neno la Mungu, mtaangalia kwaya, mtaangalia nini, TV zetu wengi muda mrefu zinakuwa mimbari za mashetani badala ya kuwa mimbari za Mungu. Sikiliza fungu hili lililonishtua, Warumi 1:32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hao wamestahili mauti, kwamba Mungu atahukumu wale wanaotenda uovu. Lakini sikiliza, hata ishie tu hapo, anasema wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanaokubaliana na wayate. Kwa hiyo wewe huigizi sawa, lakini kwa sababu unakubaliana na yale wanayoyatenda, yanakuburudisha, unajiita fan off. Mimi huyu ni fani wangu, mimi nampenda msanii fulani, mimi unajihusisha nao. Mungu atakuhukumu kwa sababu unakubaliana na matendo ya uovu wanaofanya nini? Wanaoyafanya. Kwa Biblia iko wazi, hawatahukumiwa tu wanaofanya huo uovu, bali wale tunaoushabikia huo uovu na kukubaliana nao, nasi tutahukumiwa. Mjumbe Biblia pia katika Wakorinto wa pili 2:11 anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ndiyo kusudi ya hiki ninachokifanya asubuhi ya leo. Biblia Kiswahili cha Kisasa imetafsiri vizuri zaidi, ili tusimpe nafasi shetani atudanganye, maana twajua mipango yake ilivyo. Nimejitahidi kwa kadiri Bwana alivyoniruhusu kukuonyesha mipango ya shetani ili asikudanganye. Biblia inasema ili tusimpe nafasi shetani atudanganye, maana twaijua mipango yake ilivyo. Kiswahili cha Kimvita inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira. Kwa tumejitahidi kwa wiki nzima katika masomo haya asubuhi kujua fikira za shetani ili asipate kufanya nini? Kutushinda. Kuna fungu katika Isaya linasema watu wangu wanapotea kwa sababu hawana maarifa. Hata lile la Hosea linalosema kwa sababu umeyakataa maarifa. Kuna fungu katika Isaya linasema watu wa Mungu wengi wanapotea kwa sababu hawana nini? Kwa hiyo tumejifunza maarifa ili tujue mbinu za Ibilisi asipate kutufanya nini? Kutushinda. Kwa hiyo tangu sasa, ikiwa Ibilisi atakushinda akakuingiza katika ulimwengu wa entertainment, ni kwa sababu umeamua mwenyewe, sio kwa sababu haujui mbinu zake. Biblia fungu letu kuu asubuhi ilikuwa linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, na njia zinazoenda rohoni na macho yako na masikio yako. Tusome nukuu kadhaa za Ellen White tunapohitimisha masomo haya asubuhi. Kutayarisha njia, nimewaambia nawapendekezea kila mtu asome kitabu hiki, kitakusaidia kuandaa moyo wako kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Kutayarisha njia, na nukuu ukurasa wa 184 paragrafu ya 7. Mazoea mabaya yakipingwa yatakuwa na ugumu, lakini vita ikifululizwa kwa nguvu na bidii yanaweza kufanya nini? Kwa hiyo unaposema sasa ninaanza kufanya matengenezo, kuna ugumu utatokea, lakini usikate tamaa. Fululiza vita kwa nguvu na bidii, unaweza kufanya nini? Utashinda. Mjumbe wa Mungu anaandika katika kitabu cha Sign of Times pia, madhara makubwa yanafanywa kwa ukosefu wa uthabiti na msimamo wa uamuzi. Wengi tunashindwa vita na majaribu kwa sababu hatuna msimamo na uthabiti. Unasema mimi ninaacha hili, unashindwa kuwa na msimamo, baadaye tena unashawishiwa, unasema kwani angalia mara ya mwisho tu. Unapokosa msimamo na uthabiti unapoteza ushindi. Ili uwe mshindi kwa jambo lolote duniani, lazima uwe na msimamo na uthabiti wa maamuzi, usitikisike. Na Biblia ina support, inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Kwa hiyo ukimpinga shetani hakai, kwa sababu nguvu ya Kristo ni kuu kuliko nguvu ya shetani. Haleluya. Anakimbia. Mjumbe wa Mungu anaendelea kuandika kitabu cha Kutayarisha Njia. Na wasisitiza sana, someni kitabu hiki Kutayarisha Njia, kurasa 189 paragrafu ya 4. Pakiwako na njia yote ambayo shetani anaweza kuingia moyoni, atapanda magugu yake na kuyafanya yaote mpaka atakapovuna mazao mengi. Kwa hiyo vyote shetani anasema kwa vyovyote shetani hawezi kutawala mawazo, maneno wala matendo kama tusipokubali wenyewe kufungua milango na kufanya nini? Na kumkaribisha. Tukimkaribisha ataingia na kufanyia nila mbegu njema iliyokwisha kupandwa moyoni na kufanya maneno ya kweli yasiwe na matokeo. Na tunamkaribisha Ibilisi, tunamruhusu apande mbegu tunapokaa mbele ya televisheni na kuangalia vipindi hivi vyenye maudhui yasiyomtukuza Mungu. Kwa hiyo Ibilisi anaingia katika fahamu zetu, kwa sababu niliwafundisha ubongo wako mbele unazima vupu, alafu anaingia ndani kabisa katika fahamu yako na kupanda mbegu. Na Roho Nabii anasema mbegu hizo zinaota taratibu na zinakuwa magugu yatakayosonga mbegu njema. Kutayarisha Njia, ukurasa wa 190 paragrafu ya kwanza. Kila kitu tuwezacho kukifanya ili kuweka pamoja kina nani? Watoto wetu mahali ambapo hatuwezi kuyaona maovu yanayofanywa nini ulimwenguni, kingefanywa nini? Kingefanyika. Yatupasa kujihadhari sana macho yetu pamoja na masikio yetu, kusudi mambo hayo mabaya yasiingie moyoni mwetu. Usijaribu kuona jinsi uwezavyo kutembea ukingoni mwa jabali bila kuanguka. Epukana na hatari ya kwanza kabisa unayokabiliana nayo. Mambo ya kiroho hayafai kuchezeana nayo. Mali yako kubwa ni tabia yako.
Itunze kama ambavyo ungaitunza hazina ya dhahabu. Uadilifu, kujiheshimu, uwezo mkuu wa kupinga havina budi kuhifadhiwa kwa nguvu siku zote. Lazima kujihadhari kila wakati. Tendo moja la utani, tendo moja lisilo na akili laweza kuihatarisha roho ya mtu, kuyafungulia majaribu na kudhoofisha uwezo wa kufanya nini? Wa kuyapinga. Niliwaonyesha jana akili ya mtu ambaye ana uraibu wa kutazama picha za ngono inavyoharibika katika skani ya MRI, ya kwamba akili yake inakuwa imeoza, imeharibika. Hata ukiangalia kwenye mashine unaweza kuona kwamba ubongo wa mtu una matatizo na akili yake inaharibika kuliko hata mtu anayetumia madawa ya kulevya. Yaani teja ubongo wake ukiwekwa kwenye scan una afya kuliko ubongo wa mtu mwenye uraibu wa kutazama picha za ngono. Na tuliona kwamba zinadhoofisha uwezo wa majaribu, kupinga majaribu. Kwa hiyo unavyojiexpose mbele ya mambo ya kiibilisi, unapunguza uwezo wako wa kushinda majaribu. Ndio maana wengi leo wanabaki kusingizia, jamani, miili yetu ni dhaifu. Unajua huu ni mwili wa nyama, mimi ni udhaifu wangu. Uongo. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Usikiri udhaifu na usiruhusu ufungue moyo wako ukapandikiziwa uovu utakao kupunguzia nguvu ya uwezo wa majaribu. Tunajifunza tu katika siku za mwisho, ni wakati wa kuwa na tabia imara ya ushindi wa kila dhambi. Juma Mungu anaendelea kusema kila Mkristo hana budi kulinda kwa zamu daima, kutayarisha njia hiyo. Nawaambia tafuteni kitabu hiki kama lulu, Tayarisha Njia, 1800 ukurasa wa 189 mstari paragrafu ile ya 6. Kama una mpango wa kwenda mbinguni, unataka kutayarisha njia, soma kitabu hiki. Kila Mkristo hana budi kulinda zamu daima, kuangalia kila njia rohoni ambayo shetani anaweza kupata nini? Upenyo. Yampasa Mkristo kuomba msaada wa Mungu huku akiyapinga kwa uthabiti maelekeo yote ya dhambi kwa moyo na kwa imani na kwa jitihada aweza kushinda. Lakini akumbuke, ili kupata ushindi Kristo hana budi kukaa ndani yake, naye kukaa ndani ya nani? Kwa hiyo ni lazima msaada wa Mungu, lakini lazima jitihada yako binafsi ya kufanya nini? Ya kuyapinga haya mambo. Katika nukuu iliyopita alisema usijaribu kwenda kwenye jabali kuona hutaanguka, utaanguka. Wakorinto wa pili 10:3-5. Maana ingawa, sikiliza ahadi hii, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika mwili, katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo tuna ahadi hii ya kwamba ikiwa tutajiweka chini ya Kristo, tutapewa nguvu ya kushinda mawazo yote yanayojiinua dhidi ya Kristo. Tutapewa nguvu ya kuteka nyara fikra zote zimtii Kristo. Fungu hili linaandika kwamba inawezekana tayari fikra zako haziwezi kumtii Kristo. Mbegu za uovu zimepandwa, lakini Kristo akiingia katika moyo wako, ukimpa nafasi, atakupa nguvu ya kuteka nyara na kufanya fikra zako zote zipate kumtii nani? Tii Kristo. Fungu letu la mwisho, Ellen White anasema, nukuu yetu ya mwisho, Ellen White anasema katika barua yake ya 41 ya mwaka 1891, lakini pia inapatikana katika kitabu kingine cha Mind Personality, katika kitabu cha Mind, Character and Personality, ukurasa ule wa 421, paragrafu ya pili, anasema baadaye yako yote itaathiriwa na mema au mabaya kwa njia unayofanya nini? Unaochagua sasa. Kwa hiyo ni uchaguzi wako Mwanangome, ni uchaguzi wako unayenitazama toka mbali. Nini unachagua sasa? Kujihusisha na mema ama maovu yataathiri baadaye yako na umilele wako. Mungu atusaidie tuweze kuchagua mema ili tuweze kurithi uzima wa milele. Katika jina la Yesu, amen. Tusimame tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, Umetuonyesha fikara za Ibilisi, mbinu zake na mipango yake miovu, ili asipate kutushinda. Tusaidie sisi sote ambao tumehudhuria masomo haya ya asubuhi na wote ambao walikuwa wakitutazama na kufuatilia masomo haya. Tusaidie Baba, tuweze kuchukua msimamo thabiti wa kujitenga na kila aina ya maburudisho yanayozalishwa na ulimwengu huu, hata yaonekane innocent kiasi gani. Watoto wako tusijihusishe nayo kabisa, yawe ya Kiingereza wala Kiswahili, maana tumeona hakuna wema wowote tunaoweza kujifunza kutoka Babeli. Tusaidie Kristo, nia yetu ikawe ni kujaza mioyo yetu kwa kusoma neno lako, kuwa watu wa maombi na kudai ahadi ya Roho Mtakatifu, ili tuweze kuandaa njia kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu. Neno lako linasema siku ya Bwana yaja kama mwivi, lakini ninyi hampo gizani hata iwajie kama mwivi. Tusaidie e Bwana, umetupatia nuru yote hii ili tusiwe gizani, tujiandae kumpokea Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninaomba Yesu Kristo, sisi tuliofahamu nuru hii tukawe chachu na chumvi na nuru kwa wote wanaotuzunguka, ili tuwasaidie nao kuondoka katika mtego huu wa makosa. Jambo la mwisho ninalokusihi Yehova asubuhi ya leo tunapohitimisha masomo haya asubuhi ni hili. Baba, ninaomba kila anayesikia kweli hizi awepo, apate fursa ya kuwa mrithi wa uzima wa milele. Nisaidie na mimi Kristo, nisiishie tu kuwahubiri wengine na mimi nikaokosa uzima wa milele. Sisi sote tukawe sehemu ya warithi wa ule ufalme unaokuja. Bariki watoto wako wote katika jina la Yesu, amen.